Pasiwe na ng'ombe. Kama hala panatakiwa kuwa na ng'ombe, mnasimamia kujua kwamba ng'ombe hawa wako kiasi gani, wanatakiwa kuwepo mahala hapa kiasi gani, kuondoa kero ambazo zinakuja kusababishwa sasa na wafugaji ambao sasa wanakuwa ni wabishi. Inafikia mahali wanakuwa ni wabishi, wanakuwa wanapata kiburi. Kuna namna ambayo nyinyi viongozi mnawatia hicho kiburi. Mfugaji hawezi kuja mgeni nyumbani kwako anaanza kuwa na kiburi kupitiliza kama hapati nafasi kwa upande mwingine. Kwa mimi hili siwezi kulikubali kabisa. Sitaki kuja kusikia siku moja Kisarawe kuna njaa, watu wamekufa, wameshindwa kulima. Tuna ardhi nzuri, ardhi yenye rutuba kabisa, mahindi yanastawi vizuri, miogo inastawi vizuri. Leo hii hujasikia kwamba Kisarawe kuna njaa. Hilo mimi sikubaliani nalo, na hii basi nawatoa wito kwa viongozi wote wa serikali za kijiji, vijiji vyote, kufuata taratibu zinazopaswa. Ukiambiwa A haipo hapa, basi isiwepo. Sio mseme kwamba kwa sababu tuna shida ya zahanati, tuna shida ya choo, tuna shida ya nini? Kwa nini mtu msinge kuja kumweleza kule nani mkurugenzi? Kwa mkurugenzi halifahamu hilo. Sasa kwa kuanza fundi OCD nichukulie hawa watu wakanieleze vizuri kule. Ndugu zangu wananchi, naomba nisiendelee kuongea mambo mengi, muda wangu umekwenda, naendelea na operation, natoka katika kijiji hiki, tunaelekea kwenye kijiji cha Mihugwe na hatimaye vijiji vingine. Mimi azma yangu ni kuondoa kabisa watu hawa ambao wanakaa kinyume na taratibu, kwa maana ya wafugaji. Sio kwamba hatupendi wafugaji, wafugaji tunawapenda vizuri sana, lakini wafuate taratibu kwenye yale maeneo ambayo tumewatengea. Kwa ndugu zangu mimi